Mgombea mwenza wa urais katika muungano wa Azimio One Kenya, Martha Karua, ameendeleza kampeni zake katika eneo la Mlima Kenya. Leo kampeni ilianza maeneo ya kaunti ya Nyeri anayotoka mgombea mwenza wa urais wa Kenya Kwanza Rigathi Gachagua.
Watoto wote wawe wa maskini, wawe watajiri, watasoma sawasawa kutoka nursery mpaka university.
Msafara wake ulizuru Karatina, Nyeri mjini, Giakanja na Othaya, na ujumbe wake ukiwa kujitolea kwa serikali ya Azimio kupambana na ufisadi na kuinua maisha ya wasiojiweza kupitia mipango iliyowekwa endapo wataingia Ikulu.
Zile familia wale maskini wa mwisho hata hawawezi siku zote kupata chakula. Kila familia itakuwa under social welfare, wanapatiwa 6,000 kila mwezi. Tena tutasukuma wafisadi, ndio kinara wetu amesema, tutasukuma wafisadi mpaka hiyo pesa wanaharibu kila siku iwe ni pesa ya kukupatia huduma.
Viongozi wengine walioandamana naye walikariri ujumbe huo huku wakiwasuta wapinzani wao kwa kusambaza ahadi zisizo za kweli.
Lazima tuwe kwa nyumba moja, lazima tuwe na mwelekeo mmoja ili tuwe tunasikika. Kwa hivyo, kwa hii uchaguzi tunaenda, msikubali kugawanyika. Wacheni tukae pamoja, na ile nyumba yetu tunakaa pamoja ni Jubilee ikiwa ndani ya Azimio.
Hao ni watu wana roho nzuri na watu wa kusimamia ukweli na haki. Sawa sawa. Sasa wakishikana na mama huyu, si Kenya imeenda vizuri?
Na kama huamini, kama uko na timu ingine unataka nafasi yako ukipata, tupatie 3 reasons, mambo tatu ile ingefanya utake tuje pande yako.
Baada ya Nyeri, kikosi cha Azimio kilifululiza hadi kaunti ya Murang'a ambapo msafara ulianza eneo la Kiriaini, kisha Kangema, Maragua na hatimaye Kenol mjini.
Na kama sisi tunapenda msichana wenu, mama wenu Martha Karua, nyinyi mnasemaje? Nyinyi mnasemaje?
Na tunaenda kutengeneza historia Kenya kuwa na mama wa kwanza kuwa deputy president wa Kenya, tukiwa watu wa Mlima Kenya.
Rindimo la kampeni lilikuwa lile lile. Karua amekuwa kwenye kampeni hizi tangu ateuliwe kama mgombea mwenza wa Raila Odinga. Philip Mrutu, Runinga K24, Nairobi.